Wao. Asante sana.
Basi mairorokinoto taa pookin. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Your Excellency, kabla sijazungumza, wacha niwakaribishe magavana ambaye tuko nao wawili, kwa sababu hii mvua inanyesha na mimi nitakuwa mtu wa maneno mafupi sana. Ningeanza na rafiki yangu ambaye alikuwa speaker wangu katika bunge, Speaker Governor Lusaka. Karibu.
Asante sana seneta wetu, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Samoei Ruto, viongozi wengine na kanisa enda, Bwana Yesu asifiwe. Enda soba bokin. Unajua nilikuwa najaribu kukumbuka, nilikuwa DC Kajiado, kwa hivyo nilikuwa najaribu kukumbuka ile Kimasai kidogo. Mimi nimekuja hapa kuungana na nyinyi na kuomba na kuwashukuru. Nimetoka all the way from Bungoma Western kuja kuomba na nyinyi. Na kitu nimefurahia Rais ni kwamba hata wakati viongozi wamezungumza hapa, ile maendeleo wanasema ni ile maendeleo pia tunaona kule upande wa Western. Mheshimiwa, nataka nikushukuru because you have been accessible to all parts of this country. Ile inclusivity tunaona. Wakati tulikuwa tunakuwa wengine tulikuwa tunangoja rais kumuona, inachukua karibu miaka hata 5, 4 amalize atoke kabla hatujamuona. Lakini leo hii wewe umekuwa accessible, umeenda kila mahali. Kwetu kule naona pia unaendelea mambo ya housing project, mambo ya mabarabara ilikuwa imekwama, lakini sasa tunaona contractors wote wamerudi huko. Kwa hivyo mimi nina hakika wale ambao tumefanya karibu na wewe, ukiongea safari ya kwenda Singapore, nilienda nikakaa nikaanza kuangalia, nikaona vile Singapore ilikuwa first country, ilianza mambo ya housing, mambo ya mabarabara, mambo ya uchumi kuwa. Kwa hivyo ukiongea sio ni story, ni kitu ambayo inaenda kufanyika. Kwetu Western kule pia umefix mambo ya sukari, tumeona viwanda vinaanza kurudi huko. Kwa hivyo mimi na hakika kwamba hata hawa Wamasai watu wa hapa Kajiado, I mean Narok North na Narok kwa jumla watakupatia two term, ama nadanganya? Hebu ndio naona wanasema Mheshimiwa Rais two term. Two term. Two term. Na mimi najua Wamasai wakisema kitu wamesema. I have worked with them and they mean it. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana. Nikirudi Western niwasalimie namna hiyo. Asanteni sana.
Basi wacha nimkaribishe chairman wetu wa ODM, Mheshimiwa Gladys Wanga. Karibisheni.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto na viongozi wote wenzetu, rafiki yangu sana Bishop wa CCI, Bishop Simpai, enda soba pookin, Mrs. Yesu, muko salama? Mimi pia nimefurahia sana kufika hapa siku ya leo. Mimi ni Gladys Wanga, mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM na pia governor wa kaunti ya Homa Bay. Jana tulikuwa na Mheshimiwa Rais huko kaunti ya Migori na akanielezea leo atakuja kushiriki pamoja na nyinyi hapa kwa miaka 20 ya CCI. Na mimi nilimwelezea ya kwamba CCI ni marafiki yangu ya karibu sana na Bishop Simpai pia ni rafiki yangu sana, na nitafika leo pia kuandamana na rais kuja kuomba pamoja na nyinyi. Na pia mwenyekiti wetu wa chama hapa Narok, Bwana Kazaro, pia ni mmoja hapa katika kanisa ya CCI. Sasa sisi pamoja na CCI tumeshikana pamoja. Lakini nashukuru sana kwa neno la Mungu ambaye Bishop ametuletea leo. Na amesema nchi ambayo wameabudu Mungu na wameamini kwa Mungu, hakuna kitu ambayo inaweza washinda. Ni nchi ambayo iko na bahati kubwa. Bishop alikuwa anasoma kwa Biblia ya Kimasai na mimi pia nilikuwa nasoma pale kwa Biblia yangu ya Kijaluo. Inasema ya kwamba hakuna kitu inaweza shinda watu ambao wamemwamini Mungu na kiongozi wao ambaye ni rais wetu pia anaamini Mungu. Kwa hivyo wakati ambao rais wetu anasema tuko kwa safari ya kwenda Singapore, mimi naona watu kuna wale wanasema haiwezekani, lakini kumbe hawajasoma ile Biblia ya kwamba nchi ambayo watu wanaamini Mungu na kiongozi wao wanaamini Mungu, hakuna kitu inaweza kuwashinda.
Na hapa Narok, mimi nimekuwa hapa juzi na seneta wangu, Seneta Ledama, na ikasemekana ya kwamba hapa kwa mara ya kwanza tangu dunia iundwe, Narok itakuwa na international airport. Hapa ndege itakuwa inatoka ng'ambo inashuka hapa Narok. Kwa hivyo hii safari ya Singapore, kumbe Narok na Wamasai pia wako ndani, wanatembea hii safari tukienda pamoja. Na sisi kama chama cha ODM tumekuwa na mkataba, kiongozi wetu ambaye aliaga, Bwana Raila Amolo Odinga, wamekuwa na mkataba na rais wetu katika ile broad based government. Na tumekubaliana pale ndani ya kwamba kitu kimoja ambayo ni kubwa sana pale inaitwa inclusivity, kushirikisha kila pande ya Kenya ikuwe katika ndani ya maendeleo ambayo inaendelea mbele. Sisi kama tunatoka ile pande ya Nyanza, Wamasai, Mount Kenya, kila mahali, Coast, kila mahali ijumuishwe ndani, na hakuna pande ya Kenya iwachwe nyuma. Sisi tuko pamoja katika hiyo safari tukiongozwa na rais wetu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Na rais, unajua hata MCA ambaye anatuchunga hapa ni MCA wetu wa ODM, pia senator wetu. Kwa hivyo ODM pamoja na UDA, sisi wote tumeshikana, tunaenda mbele pamoja. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante sana. Your Excellency, yangu yatakuwa ni mafupi sana. Ya kwanza ni shukrani za dhati kwa sababu ya ile mapenzi ambayo umetuonesha kama watu wa Narok. Leo hii sisi tunasimama hapa tukisherekea kwamba by February this year airport yetu itakuwa imemalizika. Hiyo ni kitu ambaye imenipa mimi mtisho sana ili niweze kukuunga mkono. Ya pili, Your Excellency, nilikuwa nazungumza na dada yangu MP wa area na akanikumbusha kitu kimoja, ya kwamba Wamasai si watu wa kitu kidogo. Wamasai ni wale ambaye ukiwakaribia pia hawa wanakupenda, na ndio mimi nataka kueleza ya kwamba kuanzia leo mahali wao huko, wewe ujue ya kwamba kura zote za Masai ni za William Samoei Arap Ruto. Asho agira leisho. Kaleisho ili binanga ibinjo mkubali hiyo yote nimesema. Si yote mmekubaliana na mimi ya kwamba kura zote ni za nani? Ukiona Ledama ndiye anasimama hapa na anataja jina ya William Ruto, ujue kweli Mungu wako. Unasikia? Mjue Mungu anashika watu na amenishika na mimi nimeona mbele. Ama namna gani? Raila alituacha hapa na hapa ndio si tuko. Your Excellency, juzi ulikuja katika ile sherehe tulikuwa naye ya Christmas party ya Narok West. Mimi nilifurahi sana kwa sababu ya ile humility yako. Uliketi katikati ya kina mama na hukuona kama kuna shida yoyote. Hiyo ni kitu ambaye imetufurahisha sana. Your Excellency, Narok North, na ndio hiyo mvua imekuja na mimi naenda kumalizia hapa. Narok North ni mahali ambaye Mungu ameibariki sana kwa sababu ya mvua kila wakati. Ile kitu tu hawa watu wa Narok North wanataka ni mabarabara. Hakuna kitu ingine. Mabarabara hayo yote, na nimejua umeshikilia vizuri, yote itafanyika. Ya mwisho kabisa, na nimeshukuru sana kwa sababu wakati tumekuja tumekutana na huyu jamaa anaitwa Kibelekenya, ambaye hata umemwambia mwenyewe maneno yako inashughulikiwa. Na Kibelekenya ametoka hapa Narok North na mlipromise yeye ya kwamba kazi yake itakuwa sawa. Hiyo sasa mimi najua itaenda kumalizika. Tukiingia 2026, Your Excellency, wewe tuachie sisi Narok. Wakati mipaka hapa inakuja kukatwa ya Narok North, ikikatwa, sisi tunataka utupe formula ile ya Eldoret. Twende mpaka Narok Town ili tuhakikishe ya kwamba hii constituency yetu ya Narok iko sawa, ama namna gani? Tunaenda mpaka wapi? Narok Town. Basi kwa sababu mvua imefika, mimi ni furaha sana, nasema asante sana. Ningeomba sote tusimame ili tuweze kumkaribisha Mheshimiwa Rais aje atuzungumzie. Karibu Your Excellency.
Haya, asanteni sana, tafadhali tunaweza keti chini. Baba wetu Askofu Simon, rafiki yangu Ole Simpai, viongozi wote, maaskofu mlio hapa, ndugu wa Kristo, watu wa Narok, hamjambo? Enda supa pooki. Meisisi Olaitoriani. Meisisi Enkai. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivyo nione. Bwana Yesu asifiwe.
Basi, kwa sababu naona kuna mvua, wachana na mvua. Kwa sababu naona kuna mvua, kuna watu wengi wale hawana pia mavuli. Wacha nikuwe in solidarity with them. Nichukue nafasi hii kwanza nimshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ya kusherehekea miaka 20 ya kanisa letu hii ya CCI ama Convent Church International. Tunamshukuru Mungu kwa sababu sio kwa uwezo wa binadamu. Hawa maaskofu wetu na washirika wote wa kanisa hii la CCI, bidii yenu, maombi yenu ndio imewawezesha mkafika hapa. Mimi nataka niwashauri muendelee kumtumainia Mungu. Kanisa hii linaenda mbali. Nimesikia kwa taarifa iliyosomwa kwamba